Naona mmemwandika sana, ni mchezaji mzuri, lakini klabu yetu haijafanya mazungumzo yoyote na Morris Chuma. Namba 6 ambayo tunakwenda kuitambulisha kwangu mimi, ukiondoa Aliou Dieng ambaye amejiunga na Valencia, top number 6 nyingine Afrika ni huyu ambaye Young Africans tumemsajili. Top number 6 kwenye quality zote, ukiondoa Aliou Dieng ni hiki chuma ambacho tumemsajili. Unajua uzuri wa CAF Champions League msimu unaokuja, kombe haina mwenyewe. Kule sasa hivi Al Ahly hayupo. Kwa hiyo ni gombania goli. Hakuna hata mtu tunamhofia tena kule. Yaani mwaka huu kwenye Champions League Yanga hakuna mtu yoyote tunamhofia. Kule bingwa wa muda wote hayupo, yuko shirikisho. Hivi Singida wanaweza taarifa kweli kwamba Al Ahly yupo shirikisho? Wewe wanajiandaa kwa Rwanda, taarifa hawana. Waambieni Ahly wako naye kwenye Confederation. Kwa hiyo wana Yanga, nazungumza leo japokuwa ni mapema, lakini ndio moto wetu huo. Hakuna mtu tunayemhofia Champions League next season, ni gombania goli. Yaani fumba na kufumbua, msimu unaokuja mtatushikia mbali ndugu zangu. Signing ambayo tumezifanya, unajua Yanga tumeanzia hivi. Signing tulizofanya sasa hivi ukiziangalia unaona kabisa hapa mtafute mtafute hapa. Unaona kabisa. Kwa hiyo sisi wala msiulize malengo. Sisi hakuna tunayemhofia tena huko Champions League. Al Ahly mara katikati kama inaweza kidogo, mara katika barua CAF, mara kidogo sijui na ina nini atakurudi na nini, tumebakia wenyewe. Lango lipo wazi. Tutagombea goli huko. Kwa hiyo top number 6 tutamtambulisha. Yupo tayari, yuko AVIC Town sasa hivi anapiga pasi tu. Na akatazama ule uwanja safi, pasi zinaingia. Sasa hivi engineer alikuwa anatumia hapa, engineer alikuwa anatumia clip hapa. Pasi anazoingiza namba 6. Mpo kwa mbali, mnaweza mkaona kidogo. Pasi anapiga yule shilingi 6. Ah, basi. Hatari. Top number 6 yana anaweka huku, anaweka huku. Hatari. Shilingi 6. Amekaa kikao na Diarra, huyu namba 6 amekaa na Diarra, Diarra amemwambia ukipiga back pass kwangu tunakata mshahara, wamekubaliana. Diarra move ikianza, 6 yetu ikipiga back pass, Diarra punguza dola 100 kwenye mshahara. Hivyo vitu zai sio peke yako, wanaoguna ni wengi. Yaani akipiga back pass tu, Diarra achukua dola 100 mfukoni. Ya kisha tani tunakwenda mbele. Uko wapi Sheikh Toure? Shauri uko wapi? Inawekwa huko. Huu msimu kuna mechi itafika, afu sija huyo mzee ni usajili mpya huo.
Kuna Mzize mbele.
Kuna mechi itafika huu msimu. Kuna mechi itafika. Kuna mechi itakuja huu msimu. Tutaweka Mzize, tutaweka Sheikh Toure, tutaweka Shalulile, tutaweka Zokwani, tutaweka Chuga namba 8, tutaweka namba 6 Mwijage.
Okello bana.
Okeo namba 4.
Depu.
Itakuja mechi hapa huu msimu. Yaani tukianza tu tunashambulia. Yaani Diarra akishika tuko Okeo namba 4, Okeo anatia ndani pale.
Depu beki.
Watu huyu. Jamani. Maana mtu katika cho Yanga mmesajili washambuliaji wengi wanacheza wapi? Wanacheza kwetu. Wewe tulia. Hao wanacheza kwetu. Yaani mwaka huu tunataka timu inayoanza tuikupa line up. Roy Kudunde kiona benchi. Roy Kudunde na wale wanaokaa nao jukwani pia Roy Kudunde. Maana kuna ambao watakosa nafasi ya kwanza mtaona jukwani. Wewe imagine jukwani umekaa na Sheikh Toure hapo. Alafu wewe ndio timu yako jana ya wiki ijayo inacheza nayo. Akamwambia nimepumzika leo na kusubiri wewe. Sheikh Toure huyo. Hivi kuna siku mtanikumbuka kwa nini jina narudia sana. Sheikh Ibrahima Toure. Sheikh Ibrahima Toure. Watateka. Kuna siku tu usiokuwa na jina mtachukua, mtanikumbuka maneno yangu. Top striker jamani. Achana na yule mbuni yule, achana naye. Top striker Sheikh Ibrahima Toure. Wote teka.
Ali, vipi hali za wachezaji ambao walikuwa majeruhi kama Mzize na Dickson Job?
Mwenyezi Mungu nifundishe kunyamaza. Lete maswali. Swali zuri sana.
Tunatarajia kuwaona mwanzoni mwa msimu?
Mimi ripoti ya mwisho daktari alionipa aliniambia viumbe hivi vitarudi uwanjani Disemba. Lakini tumegundua Mzize na Job ni extraordinary.
Yaani recovery yao sio recovery ya kawaida. Mwezi wa 10 Yanga ina mechi na nani? Ratiba si mmesoma ya ligi nyinyi? Wamo. Extra mshajua tayari wamo.
Karibu.
Ni wale zetu zoezi watakuwemo. Extraordinary human beings. Yaani recovery yao imetushtua. Kwa hiyo ile Disemba ilikuwa ni matarajio, ila uhalisia sasa hivi insha Allah huenda mwezi wa 10. Kama kuna mtu alifikiri ile Disemba ratiba yetu imewahi kidogo tutamkosa Mzize, yumo. Kwa hiyo mtachagua nyie sasa. Winga ije na Albert Kangwanda au winga ije na Mzize. Halo. Karibu.
Eh, yaani kwa usajili ambao umefanya mpaka sasa hivi zaidi ya wazawa wa tano, nimesikia kuna Mkebadi pia, lakini pia nimesikia juzi president alisema kwamba kuna Mkebadi, lakini pia amesema kuna usajili mwingine wa wachezaji wa kigeni, kwa sababu tumeshamuona Peter mwanzo alisema wawili, kama Peter jana, maanake kuna mwingine mmoja wa kigeni, wanakuwa watatu tena
Sawa. Wawili bado. Yaani wewe si umeona Peter? Si nimeongea hapa?
wa kigeni
Bado professional players hawa wawili hatujawatambulisha.
wawili, sawa. Kwa kile ambacho sawa.
Jabi, wewe ni mwandishi. Mambo ya timu yanakuogopesha vipi? Wewe unakutana na Yanga wapi? Wewe unakuwa na wasiwasi yani, unakuwa na hofu.
No, mimi sijaogopa, sijaogopa ila
Hujaogopa. Sasa mbona unataka kupunguza wachezaji wetu?
kuna interview ulisema kwamba kuna pro player wawili wanakuja. Kwa hiyo sijui kama kuna wengine watatu.
Anakuja mwingine
Kwa hiyo kwenye kile ambacho jana watu wamekiona kwa Peter Shalulile ni by the way ni usajili ambao umezungumzwa sana ule usiku, kwa maana ni usajili mkubwa. Sasa kikawaida tu kama mtu unaanzia 10 kwenda 1, 10 haiwezi kufanana na 1, maana yake 1 itakuwa ndo kubwa zaidi. Kwa kama tumeona kwa Shalulile imetikisa vile, kwa hata unaokuja bila shaka utakuwa ni mkubwa zaidi.
mkubwa zaidi.
Nataka nifahamu kwenye bajeti ambayo umetumia msimu huu mpaka sasa hivi kwenye usajili na majina aina gani tuyategemee na yatakuwa ni makubwa kiasi gani kulinganisha na ambao tumeona jana.
Kuhusu bajeti ya usajili, bosi wetu Ghalib Said Mohamed GSM msimu huu alimuita engineer kikao, akamwambia President, nataka tufanye proper scouting, tutafute top players, alafu kuhusu budget niachie mimi. Budget ambayo imetumika ni bilioni 15 shilingi za Kitanzania. 15 bilioni. Yaani waandishi wa habari ambao mpo kwenye magazeti mtakuwa sahihi kabisa mkiandika kikosi cha bilioni 15 kitashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania. Kikosi chenye thamani ya 15 bilioni kutoka kwa Ghalib Said Mohamed GSM. Na kuna mchezaji mmoja juzi GSM kazungumza naye kwenye simu baada ya kutoa jina, bwana bosi huyu naye anarukaruka huyu. Yule mchezaji amelia sana kwa sababu alikuwa na haraka ya kusaini huko. Lakini tulimwambia wewe sema unachokitaka. GSM ameuma meno. Ameuma meno. Ameuma meno GSM. Ametaka Yanga tuwe na timu. Yanga tuwe na timu. Yanga tuwe na timu. Mzee Mpili meno ya wote yenyewe. Bora hilo chama. Yaani chama ambalo ukifika tu uwanjani mwenyewe unajisikia raha, yani unasikia raha, huna pressure. Hilo chama ambalo GSM kalitengeneza, hiyo pesa ambayo ametumia, no stress. No stress, yani no stress. Kila aliyekuwa ndani mtu, aliyekuwa benchi mtu, aliyekuwa jukwani mtu. Hiyo ndo Yanga tulikuwa tunaitafuta hiyo. Hiyo ndo Yanga ambayo kila mchezaji ukilegea tu kidogo haumo. Si msimu uliopita Maxi Mpia Nzengeli amecheza mechi za Yanga mpaka anataka kufanana na logo yetu. Uongo? Kacheza mpaka anataka kufanana na logo ya Yanga. Nikiwa ukimwona Max unaona logo ya Yanga. Tunataka mwaka huu rotation ikifanyika unaona vyuma.
Yaani anapumzika fulani, anakuja fulani. Yaani kuna mechi inakuwa ipigwe tucheze Yanga, alafu mechi inaisha watu wanaulizana, kumbe hatujamuona Okello leo hapa. Nataka tufike huko na tushafika. Tukimaliza kutangaza hizi signing mbili ndio mtanielewa maneno yangu. Top signing nyingine mbili, tukizimaliza tu hizo ndio mtaelewa kwamba Yanga aim yetu safari hii. Huo wema hatuna sisi hapa. Subiri.